Mataifa ya Afrika Mashariki yameanza kutekeleza makubaliano yaliyoafikiwa katika kongamano kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa lililofanyika mwezi uliopita nchini Scotland. Wabunge kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wanataka serikali kuongeza bajeti zake katika kuhifadhi mazingira, hasa upandaji miti na kulinda misitu. Mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo, anaripoti kamili.
Kijiji cha Gasi, kusini mwa pwani ya Kenya, kimetambuliwa kimataifa kwa juhudi za kulinda na kukuza mikoko. Shughuli ambayo sasa inavutia mataifa jirani. Baadhi wametuma wajumbe kufahamu jinsi shughuli hii inavyoendeshwa na faida zake. Hapa wamefika wabunge kutoka Tanzania, Zanzibar na Msumbiji. Shirika la utafiti wa mazingira ya baharini Kenya, KMFRI, likiendeleza mradi huo katika majimbo mengine ya pwani ya Kenya ili kuongeza uzalishaji wa hewa kaa.
Tuko na honorable members kutoka parliament mbalimbali, na hawa ni muhimu sana wakati sana sana wa kuenda kuweka bajeti kwa ajili ya kazi kama hizi. Mara nyingi budget inakuwa ni pungufu, kwa hivyo hatuwezi fikia wengi, lakini tukiwa na hamasisho kama hizi tunaona kwamba tunaweza tukapata bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuhamasisha wananchi na kuendelea na upanzi.
Kwa mujibu wa Rosa Buyu, mwenyekiti wa muungano wa bunge wa kamati za mazingira kutoka mabunge ya Afrika Mashariki, amesisitiza serikali za mataifa husika kuongeza fedha za kuhifadhi mikoko kutokana na faida zake kwa mazingira.
We have to actually put more budget or campaign to have more budgets put towards protecting what we have naturally before we can actually look for other foreign
Tunahitajika kutenga fedha zaidi katika bajeti zetu kushughulikia masuala ya kuhifadhi mazingira kabla ya kutafuta fedha zaidi za msaada, na ni muhimu pia kuhakikisha jamii husika zinafaidi kifedha kutokana na jitihada zao za kutunza mazingira, kama tunavyoona hapa ambapo idara za serikali zimeshirikiana na jamii.
help. But I'd also like to say that it's also important that the local communities must benefit from those efforts. And what we saw today is partnership between KFS, partnership between KMFRI and the local community, so that
Ingawa faida za mikoko zimetambuliwa, shughuli za binadamu za ujenzi wa miundombinu na utalii zimeathiri uhifadhi wa mikoko. Visiwa kama vile Lamu na Mombasa, Kenya, mikoko imeathirika kutokana na upanuzi wa bandari pamoja na ujenzi wa barabara kuu. Kisiwani Zanzibar, uwekezaji katika utalii umepunguza eneo la kupanda mikoko. Asia Mwidini, mbunge kutoka Zanzibar, anasema kuwa uhifadhi wa mikoko haujatiliwa maanani na sasa anachukua jukumu la kuhamasisha wanawake kubuni programu za faida kwao.
Taifa letu, hasa mimi nazungumzia upande wetu visiwani, tumetawaliwa na utalii. Yani tunakimbia tu kwenye utalii lakini hatujajua madhara makubwa ya utalii. Kwa hiyo sasa tunahitaji zaidi hii program ikiweza kufika itaweza kupasua zaidi nje na kupanda tu mikoko, lakini itasaidia swala zima la uhifadhi wa mazingira na kuyalinda mazingira na watu kupata taaluma mbalimbali, upandaji wa mikoko, kuilinda, kuihifadhi, lakini pia na matumizi yaliyo salama kwenye masuala mazima ya taka.
Juhudi za vikundi vya kijamii katika pwani ya Kenya kwenye uhifadhi wa mikoko zinaendelea kutambuliwa kimataifa, na sasa jamii za mataifa jirani kama vile Tanzania na Msumbiji wanavutiwa na uhifadhi huo. Amina Chombo, VOA, Mombasa.